Vya uhifadhi wa mikoko katika kaunti ya Kilifi vimepata mafunzo ya mbinu bunifu na suluhu za kiasili kupitia miradi ama mradi wa RESEA unaolenga kuhifadhi misitu ya mikoko na kuboresha maisha yao kupitia uchumi wa majini. Kwa mujibu wa meneja kutoka shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira IUCN, Francis Okalo, mradi huu unalenga kuimarisha uwezo wa jamii kujikimu kimaisha na kuwapa maarifa ya kuanzisha biashara zinazotokana na uhifadhi wa mazingira. Mafunzo hayo yaliwaleta pamoja washikadau kutoka zaidi ya vikundi 50, maafisa wa serikali ya kaunti ya Kilifi, shirika la huduma kwa wanyamapori KWS na mashirika ya uhifadhi wa mazingira. Okalo amesisitiza haja ya ushirikiano wa pamoja kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, akitaja ongezeko la joto kali na hali mbaya ya hewa kama sababu kuu za kupotea kwa viumbe hai na kuathiri maisha ya jamii za pwani.
Tumejifunza kwamba kuja kuona hii site imetuonyesha kwamba utalii wa mazingira tunaweza kupata ajira ndani yake, na tumeweza kuchukua mbinu wanazozitumia hawa ili na sisi tuende kule kwetu, tuende tukazi apply ili kuziwezesha kuziboresha zile biashara zetu za uchumi samawati.
Hapa nimejifundisha mambo kwanza na uhifadhi, nimejifundisha mbinu namna kuhifadhi mazingira kama vile upandaji wa mikoko, uhifadhi wa samaki baharini, uhifadhi wa nyamba za baharini ambao ni vitu vinaleta faida kwa utalii, ni vitu vinaleta samaki kwa wingi wanapokwenda kuitunza ile miamba, na tunaenda kufanikiwa kama jamii ya wavuvi, samaki au mazalio yanakuwa mengi pale baharini na tunaenda kupata faida.
This is really a very good opportunity for us not just to talk about the standard on paper, but bringing it down to real actions on the ground and ensuring that this knowledge is integrated in the day-to-day work that is done on coastal and ocean ecosystem conservation management for sustainable livelihoods.
There is need tuangalie mambo na alternative ama complementary sources of livelihood. Instead of jamii yote kukimbilia kule baharini, tuhakikishe ya kwamba tunakuja na mbinu mbadala za kuhakikisha kwamba hatuangalii tu baharini, lakini pia jamii zetu ambazo ziko karibu na bahari zetu zinapata njia mbadala ya kujikimu kimaisha.